Wadau wa mazingira wanatoa wito wa juhudi za pamoja katika utekelezaji wa mikakati ya kufufua mfumo wa ikolojia wa maji, kuhifadhi bayoanuai pamoja na kuimarisha maisha ya Wakenya. Wataalamu waliokutana jijini Nairobi leo kwa kikao kilichoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali Wetlands International walionya kwamba zaidi ya asilimia 70 ya maeneo chepechepe kwenye ukanda wa Afrika Mashariki yameharibiwa na kuziacha jamii katika hatari ya kuathiriwa na mafuriko, ukame na uhaba wa maji. Mkutano huo ulitoa wito wa hatua kuchukuliwa kuianisha sayansi, sera na fedha ili kufufua mfumo wa ekolojia wa maji humu nchini kwa nia ya kuboresha maisha ya wananchi kupitia mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
The challenge is obvious in that we are 80% ASAL country, but the thing is we have so many lost and degraded areas that can be recovered or can be reclaimed.
We need to be able to consolidate enough funding, not only from our development partners, but from different people to be able to sort out this issue around water security.
What was very clear to me from the meeting here today is that in Kenya there's a very strong community from different sectors that are really keen on working on solving problems for water, for people, for food security, all in the awareness that wetlands are a very central part of this solution.